Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunakusanyika mida hii kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha katika hii kazi ambayo tulikuwa tunaifanya takriban miaka 2 ya ukarabati wa nyumba ya kwanza ya askofu wa jimbo hili la Mwanza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kazi ya ukarabati jengo ambalo hata ramani yake haipo, hatujui ilipo, hata aliyeichora na wajenzi wa kwanza hawapo, haikuwa kazi nyepesi. Tunawashukuru pia na wale ambao wameshiriki kufanya jambo hili lifanikiwe. Na hivyo kwa namna ya pekee tunamkumbuka Askofu Renatus Butibubage ambaye ndiye aliyehusika na ujenzi wa hili jengo. Tulivyokuwa tunasimuliwa wakati anajenga, wanamshangaa, atajengaje jumba kubwa namna hiyo? Wewe askofu. Lakini tumekuja kuona halina ukubwa wowote wa kuhimili mahitaji ya jimbo sasa hivi. Bado ni mahali ambapo hapatoshi. Mwenyezi Mungu atusaidie sisi kama jimbo ili hatimaye tuweze kuwa na maeneo na hata majengo yanayoweza kutosheleza hitaji la kichungaji katika jimbo. Hivyo basi tuungane sote na tukiri imani yetu. Na muungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenyewe, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Tulicho nacho kimetoka kwako, hata sisi wenyewe. Utufundishe kutambua fadhili za wema wako mkuu, na tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya ya kwanza hadi aya ya 10. Bwana alimtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka chini, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye mwendelee, iwapo mmenijia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hema hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande, ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao. Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwa nyuma yake. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Baada ya hayo, Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwemo humu. Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia. La hayumo, amani yenu itarudi kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Na mji wowote mtakaouingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu, wapozeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Na mji wowote mtakaoingia, nao hawakuwakaribisha, tokeni humo, nanyi mkipita katika njia zake semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yetu tunayakung'uta juu yenu. Lakini jueni hili ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Nawaambia ya kwamba siku ile itakuwa rahisi zaidi Sodoma kuistahimili adhabu kuliko mji huo. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kilichowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Neno la Bwana.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kwenye misa ya shukrani hii tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha kazi iliyoanza miaka miwili au hata zaidi iliyopita inakamilika. Hivyo tunamuita yeye Mwenyezi ashushe baraka zake ndani ya jengo letu hilo. Tumeambiwa, ingieni katika nyumba hiyo, akiwemo mwana wa amani, amani yenu itamkalia. Na hivyo tunakutana tubariki nyumba hiyo ambayo ilibarikiwa zaidi ya miaka 50 na kitu iliyopita, tuibariki tena kwa sababu kimsingi tumebadili kidogo, vyumba vimeongezeka na mambo mengine yamefanyika ambayo hayakuwepo Hapo awali. Na hivyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu na kupenda baraka zake na neema zake zishuke katika hii nyumba iliyotufaa miaka mingi iliyopita. Somo la kwanza tumesikia Ibrahimu anakaribisha wageni nyumbani kwake, na matokeo ya ukarimu huo ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe anaowakaribisha ni wajumbe wake Mwenyezi Mungu, na hivyo analeta baraka ndani ya hiyo nyumba, na matokeo yake hata mke wake aliyekuwa tasa, sijui ni tasa au mgumba, ni tasa eh? Basi bana, basi Mwenyezi Mungu anamjalia mtoto, anaambiwa atazaa mtoto, atapata mwana. Isaka ni tunda la baraka ya Mwenyezi Mungu kwa watu hawa ambao wamekuwa wakarimu kwa wageni. Hivyo na sisi tunamkaribisha Mwenyezi Mungu. Ni tendo la ukarimu, ishara njema ya upendo kwa watu wengine. Yeye ambaye anatupenda zaidi, na sisi lazima tuonyeshe upendo wake, upendo wetu kwetu kwake. Lakini hapo hapo tunaalikwa na sisi wenyewe tupendane pia, na hivyo tuwe wakarimu kati yetu sisi, sisi kwa sisi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo, na nimesema tunapomshukuru yeye tunawakumbuka na wale ambao wamesababisha kitu hiki. Ni Baba Askofu Renatus Lubaki. Tunajua yeye alifanywa kuwa askofu msaidizi wa jimbo hili mwaka 1960 akifanya kazi pamoja na Askofu Joseph Dromius, na yeye akaishi kwenye kale kajumba kako hapo ambako ni tofauti na nyumba iliyo pembeni mwake. Ni haya ya tofali na mawe. Unapoliona jengo la pale parokiani, majengo ya huko iliko bookshop, na majengo ya pembeni hapo unapoingia, ilikuwepo pia jengo la namna hiyo mahali hapo. Kitu cha kwanza askofu ilikuwa ni kujenga kajengo kadogo ambako kako pembeni, kubwa kwa kujenga hilo jengo. Kwa nyakati zile pengine tunaweza tukasema ilikuwa inawezekana kwa sababu wamisionari pia walisaidia, na askofu mwenyewe wa jimbo Askofu Dromius na yeye alikuwepo. Alikuwa ameondoka ni wazi, lakini bado walisaidia kwa kiasi kikubwa. Hata hivyo halikupokeleka sana. Wamisionari walimwambia, kwa nini mnajenga nyumba kubwa namna hiyo? Tunaambiwa hata wenzake maaskofu na hata kardinali wakati ule alimshangaa, kwa nini unajenga nyumba kubwa namna hiyo? Tusiache kumkaribisha Mwenyezi Mungu katika nyumba zetu, kumkaribisha Mwenyezi Mungu katika mioyo yetu, ili tuweze kubarikiwa. Baraka hiyo ikae kwenye nyumba hiyo yetu, lakini ikae pia kwenye maisha yetu. Atusaidie ili jimbo letu hili liweze kukua kiimani, liwe zuri na liwe bora zaidi. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunakusihi kwa unyenyekevu utujalie ili uliotukirimia bila mastahili yetu tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, kukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe huna haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikurudishii kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakase vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada Ya kula akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana,
Tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa kitu kimoja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu mkuu Renatus Nkwande na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili shiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mwana kondoo wa Mungu.
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Kiwe kwetu sakramenti ya mwanayo iletayo wokovu, yenye kutulisha kiroho. Tujalie tuimarike hivi kwa vipaji vya ujasiri na furaha, hata tustahili kukutumikia kwa bidii zaidi na kupata fadhili zako mpya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi na mimi ninapowashukuru na niwapongeze pia, niwapongeze wale ambao wameshiriki katika kulikarabati jengo letu. Padri Mapera amehusika 99% tuseme, kwa sababu ndiye aliyeanza nalo na karibia mwishoni kabisa ndipo tukabadilisha wafanyakazi katika, tukabadilisha wahusika kwenye ofisi ya fedha. Lakini tunaye ndugu Salumu, mbunifu mzuri kweli huyu. Huyu ndo ametusaidia hata kujua chumba kikaeje, kifanyeje. Sisi wakati mwingine tulikuwa tunafikiria ni kupaka rangi tu na labda na kuweka bomba hapa na pale, lakini yeye anatueleza tufanye hivi, chumba kikae hivi, unaona. Na wengine wote ambao wamehusika wako wengi, ofisi ya uhasibu kwa ujumla, na walinzi wetu na wengine wote. Kumbe basi hao tuwapongeze sana.